Mambo vipi? Mimi naitwa Dula wa Ghetto bana. Hapa ni ndani ya FIXTV. Kama unavyojua kwamba tarehe 11 mwezi wa 5 ndo ile siku ambao wengi sana walikuwa wanaisubiria. Kwanza ni siku ya kuadhimisha kusherekea kina mama ulimwenguni, lakini pili pia itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya kulaunch movie ambayo imekuwa ikisubiriwa sana, movie ya Mama ni Mama. Na kwenye movie ya Mama ni Mama kuna jamaa pale ambaye yani anasumbuliwa sana na mke wake yani, lakini pia mamake anaumia jinsi ambavyo huu kijana wake anavyoishi na mke wake. Anaitwa Nasiri. Ndo tupo naye hapa bana, tunapiga naye story mbili tatu angalau tujue safari ya uigizaji imeanzia wapi, alafu vipi kwenye movie ya Mama ni Mama jinsi alivyocheza ile nafasi upande wake ilimjenga vipi. Inakuwaje bro?
Fit sana bro.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Hapa tutumie Chilibasi ama tutumie Nasiri?
Acha nitumie both Nasiri, Chilibasi yote fit tu.
Yote mawili. Ilikuwa ni ya kwanza kuigiza hii movie ama pengine kuna movie zingine ambazo ulishaigiza?
Kunazo ambazo nishawaigiza lakini changamoto hapa na pale hazikuwahi kuonekana. Lakini kuna moja ambayo hapo nyuma kidogo tulitengeza na ikafanikiwa, though ilikuwa ni tuseme ni short, tunaweza sema short film na ipo kwa FIXTV. Yeah.
Uhusika wa Nasir, wakati unapewa ile nafasi kwamba wewe ndio utakuwa Nasir, kitu gani ambacho kilikuja kwenye kichwa chako hiyo time?
Kulingana na script vile inaenda, ile role nilipokea kwa uzuri zaidi kwa sababu nilijaribu kuifeel na nikaona yale mambo ambayo yanaongelewa kwenye script ni kama part of my life. So nikaona kwamba hii role nitaibeba na itanifit zaidi. Yes.
So kuna wale wanaume ambao kule nje wanaishi maisha real ya Nasiri ambao aliigiza pale ndani. Kwanza tutoke kwenye movie, kama maisha ambayo unasema ulishawapitia, hebu jaribu kama unawapa ushauri kwanza.
Oe bwana, tuseme sana sana katika wale ambao wapo katika ndoa, tujaribu kuwa makini sana katika ndoa zetu, tujaribu kuwa washauri kwa wake zetu, na pia kama mwanaume ukiona kwamba mambo hayaendi vizuri zaidi katika wewe na mke wako, jua kwamba katika wanawake kunaye mwanamke mmoja special ambaye ukimpelekea matatizo yako, ukimpelekea shida zako, anakukumbatia anytime na anakupatia ushauri na una feel kwamba kuna mtu amekupokea katika maisha ambaye si mwingine bali mama. Yeah.
Nilidhani basi pengine atakuwa ni mwanamke mwingine mbali na yule ambaye uko naye. Kwenye uigizaji na kwenye nafasi ambayo ulicheza kama Nasiri, umeonekana mmoja wa watu ambao wana uzoefu na hii shughuli. Sijui pengine ni waigizaji wangapi ama ni muigizaji nani ambaye wewe unamkubali zaidi? Tuanzie mwanzo hapa Kenya.
Hapa Kenya, okay, watu wanaweza kuibeba tofauti, lakini mimi kuna dogo fulani alikuwa anaitwa Juma Shibe. Mimi yule dogo namkubali, alafu napenda vile anavyofanya kazi zake. Tukija katika upande wa ama nchi ya nje, ni marehemu kwa sasa hivi, lakini mimi nilikuwa fan mkubwa sana wa Kanumba na napenda kuangalia movie zake sana na vile anavyo fanya kazi zake, yani hiyo ndio kitu ambayo inazidi kunitia moyo, na pia katika karakta yangu hupenda sana ikifanana na yake. Yes.
Pengine tutarajie sasa hivi Chilibasi ama Nasiri ndo atakuwa ameingia rasmi kwenye mfumo wa uigizaji. Tutarajie movies zingine ambazo pengine na wewe utakuwa unahusika.
Sana tu kwa sababu saizi naona zipo scripts nyingi, tuko nazo kazi nyingi ambazo ziko katika pipeline, na mbali na hii Mama, baada ya Mama tukishatoa Mama bado kuna zingine nyingi ambazo watu lazima wa expect kwamba zinakuja, zipo njiani kwa sana. Yaani sasa hivi nawaambia tu mafans, mbali na ule mkao wa upande wa uimbaji, lakini sasa hivi pia nawaleta katika upande wa uigizaji, ambayo ni kitu ambayo imekuwa katika moyo wangu kwa muda mrefu, na wanipokee, wakubali kwamba kila mahali watanipata.
Mimi nataka tuizungumzie movie ya Mama ni Mama ambayo ni tarehe 11 mwezi wa 5. Kitu gani ambacho kilitokea kwenye ile movie wakati unaigiza ambacho huwezi kisahau?
Okay, ushauri kwa mama baada ya kwamba wa marafiki Pamoja na mke wangu wameungana ili kunipiga vita mimi ama kunifanyia uhuni wa aina yake. Yaani unajua katika ile movie ni kwamba marafiki wanaungana na mke wangu ili kuona tu kwamba wanashabikia favors ambazo nawafanyia, lakini badala yake favors zangu zinakuwa kama zinachukuliwa kama wanapindua na kuchukulia kama unyonge kwangu. So pale ambapo marafiki zangu wameungana na mke wangu kwenda kujaribu kunididimiza ama kunitumbukiza katika shimo la maji, though ilikuwa kama ndoto, lakini ni kitu ambacho siwezi nikasahau. Yes.
Nataka ututengenezee picha sisi na wale ambao hatujaiona movie ya Mama ni Mama, japokuwa inatoka tarehe 11 mwezi wa 5. Kuna wale ambao hawajaona. Nataka ututengenezee picha sote tuwe na ile hamu ya kuwa tarehe 11 ifike tuione Mama ni Mama na tumuone Nasir kama mwigizaji.
Kwanza kama unafikiria kukosa hii movie, unafikiria kukosa kitu kikubwa sana ambacho kitakuwa kimekupiga chenga katika tasnia hii ama katika maisha ya sanaa. Kwa sababu ni movie ambayo tumeitayarisha kwa muda na kwa sababu ya mapenzi ya mama. Ikiwa wewe uko pale na unamwenzi mama, na ikiwa uko pale na unataka kujua ushauri ambao upo katika mama na mapokezi ya mama wakati ambapo mtoto wake amepatikana na shida, then hufai kukosa hii movie. Unafaa kuangalia jinsi gani watu wanafaa kujibeba ama wanaume tunafaa kujibeba katika ndoa zetu, na pia vile vile jinsi gani tunafaa kutegemea mama katika maombi, katika ushauri na katika kila kitu ili mwanaume ufanikiwe.
Okay. Shambiwa kila kitu bana, siku ni tarehe 11. Nasikia washampa jina jipya wanamuita Chili Kanumba. Tarehe 11 mwezi wa 5 Mama ni Mama itakuwa inatoka. Kwa hiyo kama umezoea kumuona akiimba, sasa hivi jitayarishe kumzoea ukimuona akiigiza, na hii itakuwa kubwa. Ukikosa itakuwa shida tu.
Mama.